Jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania mkoani Kagera imewasihi wafanyabiashara mkoani humo kuiga mfano mzuri wa uwekezaji uliofanywa na taasisi ya BAKWATA kwa kuweka vitega uchumi vitakavyoinua mkoa huo kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo mkoa wa Kagera, Nicholas Basimaki, alipofanya ziara ya kutembelea mradi huo na kuongea na Shekhe wa mkoa wa Kagera Alhaji Haruna Kichwabuta ofisini kwake mjini Bukoba. Basimaki ameipongeza taasisi ya BAKWATA kwa kuwekeza kitega uchumi hicho na kuongeza kuwa uwepo wa BAKWATA Complex itapendezesha taswira ya mji wa Bukoba, lakini itawavutia wawekezaji sambamba na kuinua uchumi wa Kagera. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo kutoka Bukoba mkoani Kagera.
Ongeza kabisa kwa ukubwa zaidi taarifa ya uwekezaji wa kitega uchumi hasa katika taasisi yako ambayo naiongoza hapa mkoa kama BAKWATA. Tukasema hatuwezi sisi kufanana na wale watu wasioona. Hii kitega uchumi ni muhimu sana na kitanufaisha jamii, kitanufaisha serikali. Na nichukue nafasi hiyo baada ya kutambulishwa nimpongeze sana mratibu wa miradi. Kwa kweli ni sisi tumejisikia vizuri sana. Mpaka huko wafanyabiashara wengi wanakuja sema tumeomba maombi pale, tunaomba na frame, tunaomba ofisi. Kwa kweli kwa namna moja ama nyingine ni kilio ambacho kilikuwa kwamba Bukoba sasa hapa katikati tunakosa nafasi nzuri. Hata zile zilizopo zinakuwa ni za gharama kubwa wakati mwingine. Kinapopatikana fursa kama hii, kwa kweli mimi niseme jumuiya na wafanyabiashara na wote ni furaha kubwa sana ambayo ipo, na tunaomba kaza kusema hapana, hasa tusijifungie, tufike pale kwa shehe tumsalimu, lakini iwe ni ziara yetu ya kuja kupongeza jitihada hizi za kiwekezaji ambazo mmeweza kuzifanya kama BAKWATA, lakini kama nyie wenyewe, kwa sababu sio kila mahali wameweza kuwa na ubunifu wa wazo la namna hiyo. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya kupongeza, lakini na sisi kujua kwamba tupo, tunaunga juhudi na tuko pamoja, tutashirikiana ambapo pengine tutahitajika ushauri wetu, na sisi tutakwenda kusukuma watu kama watu kweli wanakwenda kuwekeza hapo, wao kweli wamejiandaa kuwekeza. Sio mtu anaenda anaomba afu baadaye aweki tu, aweki kama ambavyo angeweza kufananisha thamani ya kile kitu ambacho kimewekeza hapo.
Alhaji Kichwabuta amewashukuru jumuiya ya wafanyabiashara kwa kuwatembelea na kueleza kuwa mradi huo ni miongoni mwa miradi ambayo BAKWATA imejipangia kila wilaya kuwa na mradi ndani ya mkoa wa Kagera.
Anza kila wilaya tunazindua ujenzi wa kituo cha afya. Wengine sasa tunashukuru Mungu wameanza kuwazeka, wengine wanaendelea kujenga na hivi tukasema washughulishwe na hilo. Lakini mjini ambako hospitali zimezunguka mji wote na penyewe tukiweka kituo cha afya, sasa tunapambana na hospitali ya rufaa, unapambana na Zamzam, pambana na hivi, hapana. Tukaanza kuzungumzia kitega uchumi na makao makuu, ndio maana tunawashukuru tuliwapelekea, wakauchakata vizuri, wakatafuta viongozi, wakakaa, wakaona, ndio sasa tukaibuka na huo mradi. Sasa juzi hapa Jumatatu iliyopita tukawa tuna dua, Jumamosi tukawa na dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mambo yamekamilika sasa, na mratibu sasa akawa site sasa. Sasa sisi tunamwangalia, ndiye dereva. Kwa hiyo tunamshukuru, nashukuru na makao makuu, tunashukuru na nyote ambao mmekuja kutuunga mkono na kuliona kwamba hili si letu, si la baraza, isipokuwa ni la jamii.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa BAKWATA Complex Sheikh Rafiu Bwanika amemshukuru Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi kwa kukubali kujengwa mradi huo mkoani Kagera ambao utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 5 chini ya ufadhili mkuu wa benki ya CRDB.
Kwa hiyo tulitangaza mradi huu kitaifa na kimataifa. Na hivi ninavyowaelezeni ni kwamba tayari tuna maombi mpaka kufikia jana Zaidi ya 630 watu waliomba. Na tunapoangalia namna ya uombaji na namna watu wanavyokuja, hatuwezi tukawa na nafasi hizo za kibiashara, kwa sababu lazima uzitenge kulingana na mahitaji ya mtu. Na hata kama tungesema tutenge vyumba equally sawa sawa, pengine tukitenga kila vyumba vya square mita 30, basi kwa square mita hizo kwanza kabla ya hivyo tuliona kwamba ni nini tufanye. Baada ya kuona kwamba wingi wa maombi, ilibidi tukubaliane kwamba chini tuweke msingi ambao utaweza kubeba zaidi ya ghorofa tunazozitarajia. Kuna hiki ndicho kitakachotokea. Kwa maana hiyo, tukiongeza ghorofa moja katika ghorofa ambazo tunahitaji kujenga, basi tutakuwa tumejenga square mita 8,220. Na kama tukiamua kuzigawa kwamba vyumba vinalingana angalau labda square mita 30, basi tutapata vyumba 277. Lakini mpaka sasa tuna maombi zaidi ya 600 na kitu. Kwa hiyo utaona kwamba maombi ni mengi kuliko jengo lenyewe. Kwa hiyo tukaja na mpango kwamba wakati tunaanza, kabla hatujaanza kujenga kutakuwa na badiliko kwamba tunaweka msingi unaweza kuhimili ghorofa nyingi zaidi kuliko zinazonani. Kama tutasema tukate vyumba kwa square mita 40, basi tutapata vyumba 208. Kwa hiyo utaona bado maombi ni zaidi ya mara tatu. Lakini jambo jingine ni kwamba kulingana na namna jengo lilivyotangazwa kitaifa na kimataifa, tunayo maombi mengi kutoka nje, waombaji wa kutoka nje. Yaani hapa tuna watu waliojaza fomu kutoka London, Sweden, Marekani, Watanzania ambao wako huko wameomba. Lakini jambo la ajabu ni kwamba tumepata maombi mengi kutoka nchini Uganda, Kampala, Masaka, Kyotera. Waganda wameomba zaidi sana. Kwa hiyo hii inatupa sura kwamba mji wetu utabadilika. Lakini niseme tuishukuru sana serikali. Tuishukuru sana serikali kuanzia kwa mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa manispaa, watu wa ardhi, kamishna wa ardhi, msajili, wametupa ushirikiano mkubwa sana. Na hili tunalisema wazi, na viongozi ambao wamewaweka madarakani wajue katika mradi huu wamechagiza vya kutosha na hatujapata shida yoyote mpaka leo tunavyozungumza. Ni jana tu usiku wa kuamkia leo, sasa kazi imekuwa ni ya usiku na mchana kama mnavyoona pale. Sasa hivi tumefunga uzio tayari kuweka mipango sawasawa kwa mujibu wa utashi wa masharti na kanuni za ujenzi za kiserikali. Kwa sisi tunasema kwamba mradi huu tunatarajia utakuwa ni mradi mkubwa kimsingi, ni mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 5. Na tunakusudia unaweza kwenda zaidi ya pesa hiyo endapo labda wadau wetu watakubaliana na hoja ambayo itakuja baadaye. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mradi wa pesa nyingi sana, na muda wa mradi ni miezi 18, na miezi 18 hiyo tunaihesabu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 basi mpaka muda utakapofika miezi 18 ya ujenzi.
Kutokana na kuwa kiwanja ambacho BAKWATA watajenga kitega uchumi ipo shule ya msingi Jamia, Bwanika amefafanua kuwa tayari mpango wa kuhamisha shule hiyo unaendelea na kuongeza kuwa muda wa mradi huo ni miezi 18 na tayari mkandarasi yupo saiti.
Kweli katika viwanja ambavyo tunajenga mradi kuna shule Jamia ya Jamia Primary School, na kimsingi niseme shule hiyo itahama kwa muda kwa wakati wa ujenzi. Shule hiyo itahama kwa muda, na taratibu za kuhamisha shule hiyo tayari Sheikh wa mkoa ameshazifanya. Kwa hiyo mle ndani kimsingi kwa utaratibu hakubaki mtu, licha tu ya shule ndio kuna ofisi za mkoa, ndio kuna ofisi za BAKWATA mkoa, BAKWATA Bukoba, wilaya ya Bukoba, BAKWATA manispaa, zote ziko mle. Na hivi ninavyozungumza wote wamekwisha hama isipokuwa tu shule ambayo tuko kwenye taratibu kwa sababu ina taratibu zake, na tunadhani Mungu akisaidia ndani ya wiki hii pia shule itakuwa imehama. Kwa hiyo tumepata mahali ambapo shule itakuwa kwa muda na kwa salama, Na mahali maana shule unapoihamishia mahali lazima ikidhi vigezo vya kiserikali, kwa sababu unapeleka jamii ya watoto wana sharti zao, Wizara ya Elimu na sharti zake. Kwa tuko kwenye utaratibu wa kumalizana na hali hiyo ili shule iweze kuhama kwa muda huo wa ujenzi. Na baada ya hapo tutakuwa na jengo la shule. Miongoni mwa mradi huo ni pamoja na mradi wa shule hiyo hiyo utarudi pale pale. Na mradi huo sasa utakuja, kwa mfano shule yetu ina uwezo wa kuaccommodate wanafunzi kati ya 300 na zaidi pale ilipo hadi leo. Lakini baada ya mradi huu tutakuwa tunaweza kuaccommodate wanafunzi 850 mpaka 1000. Kwa hiyo itakuwa tuna kitu kikubwa zaidi.